Mkifuata hii mzee mtaanguka na yeye. Hakuamini. I'm telling you, mheshimiwa, my friend. Because mimi naona you are a sensible leader. Wewe umekuja kwa maendeleo and you have done the right thing. Na hata hao wakukuja mtumanie hawa. Tukitoka watume mchango yao kwa principal kwa sababu mliwapigia kura. Kama wataki kuja kwa sababu tuko, kuna pahali shule imeenda. Si shule iko tu hapa. Mtumane kwa Kalonzo Musyoka, atume hata kama ni milioni 1 ikuje isaidie shule. Mtumane kwa senator, atume hata kama ni 300 ikuje ijenge shule. Mtumane kwa governor, nusu milioni ikuje ijenge shule. Kwa sababu hao ni viongozi. Mimi Rigathi Gachagua sina mtoto kwa hii shule, niko na mtoto. We have come because we have a responsibility as leaders to develop our country. And there is need. Hata hao viongozi wa Wiper wakitembea kwa hii shule, they'll be embarrassed. Wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, hii shule inakaa aibu. They should come to this school wajenge, kwa sababu hii shule ni ya hapa. Sisi tumetoka mbali, tumekuja kujenga. They are not here. Wako na mshahara, si afadhali hata wakati wa hiyo 3%, kwa sababu hata harambee wataki kutoa. Si wacha tukata hiyo watu pesa, kwa sababu wakiambiwa watoe kwa hiari yao hawezi toa. Sasa hiyo watu yote iko na pesa, they are not here. It is my belief that kama wataki kuja kwa sababu tuko hapa, tukiondoka principal wako hapa, bishop wako hapa, wakusanye pesa walete tujenge shule hii, kwa sababu hii ni shule ya nyumbani. And charity begins at, yeah. Mheshimiwa, mimi nakuheshimu sana. You know you are doing the right thing. Na mimi nakuambia vile unaenda mbele iko sawa. Lakini hii usipinge bill, wacha tulete maendeleo hapa. Lakini kwa maendeleo hata hiyo unataka ya governor, this is the right way. Wewe kaa na kila mtu, pahali watu nachanga kuwa hapo, pahali rais ako kuwa hapo. Wacha watu wakuone unashikana na viongozi wengine kufanya maendeleo. That is the way provide leadership. Kwa hivyo mimi ningetaka, sitaki kupitisha hapa, nataka niseme.